Ni muda mwingine tena hapa Beyond Vision TV na hapa tukikuletea mzee fulani Kabuyenge, kwa jina lingine tunamuita Jenga, na nimeweza kupata taarifa kwamba anaugua. Labda tungetamani kujua na we mdau unatamani kujua kipi ambacho kinachomsumbua. Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Hujambo kabisa. Unaendeleaje?
Babu wewe inanivuye.
Ugonjwa unakusumbua ni ugonjwa gani haswa ambao unakusumbua?
Wala.
Kuhara ndio inayokusumbua kabisa kabisa.
Na kuyamba damu.
Uko na nyamba damu. Sasa hivi ni kwa muda gani una hayo maradhi yanakusumbua labda?
Hii kule tu wewe sumbua kule tu.
Sasa hivi labda ni mara ngapi ambayo kuhara kunakusumbua au ni mara kwa mara huwa inakusumbua?
Huu mwezi huyu tu.
Of course, kulingana na afya yako, kwa nini tena unatumia sigara na ngali unaugua?
Alika hamu alika mimi kuya sikara bwana.
Unasikia hamu ya sigara? Au hofii labda afya yako itakuja kuwa mbovu zaidi?
Bongo ile
Na pia labda kulingana na magonjwa yako unatumia dawa gani?
ya kizungu.
Ndo dawa gani inaitwaje?
Sijui balienda kununua.
Walienda kununua. Labda kutokana na kuhara umetumia ugali ambao hujaiva au umesonga vibaya vibaya au chakula kibaya.
Balimpatia tu.
Walikupatia chakula? Kilikuwa ni chakula gani?
Hii bunga ya kibembe.
Bunga ya kibembe. Ndo unga gani labda?
Mwe yani?
Mabla. Ule unga mweusi.
Muogo.
Ndo unga wa kibembe. Sio muogo. Okay? Kwa tuseme kwamba ugali ulikuwa bado haujaiva ndo maana umekufanya uwe hivyo. Sio hivyo.
Ata.
Unajipikia mwenyewe?
Ni pombe tu, ni changa pombe mingi.
Kwa kwenye ugali ulichanganya na pombe.
Nikule pombe.
Ulikunywa pombe, pombe ilikuwa ni nyingi. Kwa kutokana na magonjwa yako umeumwa kwa sababu umezidisha kiwango cha kunywa pombe.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe tatizo unalileta mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo hufii maisha yako.
Na hii baba yangu ni hivi vitu.
Kwa ni kitu gani mpaka sasa unachokifikiria kutokana na hatua za matibabu?
Sababu banitumie faranga ya kutuzwa, ya kula, ya kula,
Okay.
na mavazi ya kuvaa
Ili kwamba tuamini unaacha pombe, ni kitu gani ambacho watu lazima wakifanye ili waache pombe, kunywa pombe?
hivi naacha.
Unaacha kunywa pombe. Umeshashauriwa na kijiji pamoja na wanajamii.
Watu wengi.
Na uvutaji wa sigara pia?
Kule hospitali walisema
Uache kuvuta sigara. Lakini bado unaendelea.
endelea tu.
Wa usikii. Umekuwa masikio nguvu.
Hapana, sikia nguvu bwana.
Hapana masikio nguvu. Okay, na pia labda tuweze kujua yupi ambaye ameshakuja labda kuangalia hapa, kijiji kimeshafika kuja kuangalia? Kimeshafika. Okay, na pia kutokana na hali yako mpaka sasa unajisikiaje sasa?
Wapi? Ningali vile tu.
Bado unahara? Na bado unaharisha?
Isha kabisa.
Na kitu gani ambacho unawaambia majirani zako, majirani hawa unawaambia kitu gani?
Banajua.
Wanajua. Na pia inahitaji uwe karibu na watu ili uweze kupata msaada. Hauchukulii hivyo?
Walimpatia sana.
Uwe karibu na majirani, unakuwa karibu na majirani kidogo. Maana tunasikia kwamba una tabia ya kujitenga jitenga. Haujitengi na watu?
Majirani, yeye majirani banaitenga tu.
Wanakutenga. Kwao ni majirani wenyewe.
E bana, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia. Hii ni Beyond Vision TV. Behind the camera ni Valente Sadiki na hapa tupo na Jenga, mzee ambaye ni wa kijiji, mzee wa familia, mzee wa watu wote.